Nawapenda. Amina, mbarikiwe. Mungu awabariki kwa kufika ibadani jioni ya leo. Imempendeza Mungu. Ni wakati mzuri wa kwenda kujifunza maneno ya Mungu jioni ya leo, na ni desturi ya Yesu mwenyewe wakati alipokuwa na wanafunzi wake, alikuwa jioni anashuka bustanini Edeni ili aweze kuongea na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo leo, tunapaswa kushuka Edeni jioni baada ya jua kupunga, tuweze kumsikiliza Mungu wetu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishuka Edeni, lakini pia na Mungu naye alienda bustanini akaongea na Adam na Eva wakati wa jua kupunga. Je, sisi ni akina nani hata tusiende sawa naye? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Amina. Basi kama unaandika kichwa cha somo, andika kumuuliza MUNGU majibu yako. Kumuuliza MUNGU majibu yako. Mungu, kwa nini haunijibu maombi yangu? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani ndani yetu aliwahi kuomba akaona ameomba majibu hayarudi akamuuliza Mungu? Nani ambaye aliwahi kabisa akapiga magoti akamlilia Mungu ombi lake kwamba Mungu, naomba kitu fulani, au naomba Mungu ufanye hivi? Alipoona Mungu hajibu, alimuuliza. Alimkaribia Mungu akamwambia, Mungu, kwa nini haunijibu? Na baada ya kumuuliza pengine alijibiwa. Nani? Haleluya. Basi leo tujifunze kumuuliza Mungu. Wako manabii ambao walimuomba Mungu, walipoona Mungu ajibu, walimgeukia na kumuuliza, kumwambia Mungu, mbona haunijibu maombi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kumuuliza Mungu. Mungu, mbona mimi nasugua magoti kila siku na kulilia Mungu kila siku? Nimekuomba Mungu unipe pesa nyingi, lakini sizioni pesa. Ina maana Mungu, masikio yako hayasikii, na kama yanasikia, kwa nini haunijibu? Mungu anakwenda kukujibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Habakuki sura ya kwanza, taanza mstari wa kwanza, tasoma tu mpaka mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki.
Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Naam.
Biblia inasema ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka.
Baba yetu na Mungu wangu, ninakuinua na kukutukuza kwa sababu ni wakati mzuri ambapo mwana wako umeniweka mbele yako, mbele ya watoto wako, ili niweze kusema siri zako. Maneno haya Mungu yakatukumbushe pia yakatujenge watoto wako sawasawa na upendavyo mwaminifu. Asante kwa upendo wako, kwa sababu unakwenda kunitumia kama chombo ulichokiandaa vema mwaminifu kwa jioni ya leo, kitumike Mungu. Nami Bwana najileta mbele zako kama spika, ili nikanene siri ya utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunataka tujifunze juu ya ufunuo aliyouona nabii Habakuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki ameuona ufunuo. Habakuki alikuwa nabii, mtumishi wa Mungu ambaye aliketi katika unabii kwa muda mrefu, lakini wakati ameketi na kutazama, Mungu akamwonyesha ufunuo uliokuwa mbele yake, akamwonyesha mambo ya udhalimu ambayo yalikuwa yanafanyika na watu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nabii Habakuki ameuona ufunuo huu ambao Mungu amemwonyesha, Habakuki aliingia kumulilia Mungu na kumuomba Mungu ili juu ya yale ambayo anayaona na udhalimu anaouona, huenda pengine Mungu afanye jambo kati ya hawa wanaofanya maovu, wanaofanya udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine wachungaji wanaona jinsi mambo yanavyofanyika kwenye dunia ya sasa, yanavyofanyika kwenye mijia zetu, yanavyofanyika kwenye miji yetu, yanayofanyika kwenye mitaa, yanayofanyika suni mbele yetu. Wachungaji wanayaona, lakini wakishayaona wanarudi kumlilia Mungu ili Mungu aweze kuangalia watu wanaofanya mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo wakati ambapo Habakuki alifunuliwa na Mungu ili aweze kuyaona mambo ya udhalimu yanayofanyika kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ameyaona, Habakuki ameingia kumulilia Mungu na kumuuliza Mungu kwamba ewe Mungu, naomba katika udhalimu huu unaofanyika, Mungu naomba ukafanyike jibu. Naomba hawa watu ukatoe hukumu yako ya kweli, ili wajue wanayoyafanya hayakupendezi, e Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kidogo hapa. Habakuki wakati anamlilia Mungu, alivyoona majibu hayatoki, mstari wa pili, ndipo alipoanza kumuuliza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amemlilia Mungu, amemuomba, lakini ameona kama Mungu hatoi majibu, kwa kuwa alimuonyesha ufunuo uone udhalimu unaofanyika. Lakini sasa akamlilia Mungu, e Bwana, nimeona, lakini Mungu naomba na mimi nimeyaona haya, naomba Mungu ufanye linalowezekana ili huu udhalimu na ubaya na maovu yanayoyafanya kizazi hiki, Mungu naomba ukafanye. Haleluya. Baadaye anamgeukia Mungu anamwambia, e Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hautaki kuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Habakuki anasema, e Bwana, nilie hata lini usitake kusikia? Maana umenionyesha udhalimu, lakini nimekulilia ee Mungu, hawa watu ambao tayari wamekosea, wamepotoka, hawataki kukugeukia Mungu, hautaki kusikia, hautaki hata kuwaokoa. Ee Bwana, nilie hata lini ili uweze kuwaokoa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki alilia, alimlilia Mungu, akamuuliza Mungu, e Bwana, nilie hata lini? Ni wakati wako mpendwa, ni wakati wangu mimi wa kupiga magoti na kumlilia Mungu. Hata lini asisikie? Hata lini ashindwe kusikia juu ya udhalimu?
Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mlilie Mungu wako juu ya mambo yanayofanyika kwa mataifa mbalimbali. Watu wapo wanamkosea Mungu, na wakati mwingine kuna wakati watu wako ndani wamekuwa wanamkosea Mungu, lakini kuna watu wameyaona mambo ambayo yanafanyika ndani ya kanisa, wamemlilia Mungu. Umemlilia Mungu, umemuuliza Mungu, umemwambia Mungu, naomba kanisa hili, Mungu, naomba watu wako hawa, naomba ukatoe majibu sawasawa kabisa na upendavyo, lakini umeona majibu hayatoki. Sasa ni wakati wa kulia, kumlilia Mungu na kusema, Mungu, nilie hata lini ili kanisa la Mlodela na watu wake waweze kukombolewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinyamaza kimya, wakati wewe umeonyeshwa na umemlilia Mungu, unaona ajibu, inatakiwa umuulize Mungu wako, mwambie, Mungu, nilie hata lini ili unisikie mimi? Maana kama ni kulia nalia, kama ni kuomboleza kwa ajili ya kanisa naomboleza, utanijibu lini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize Mungu wako, mwambie nilie hata lini. Leo ni wakati wa kumuuliza. Jioni ya leo Yesu ameshuka bustanini Edeni, anataka kukusikiliza yale ambayo umemwomba kwa muda mrefu, huenda hajakujibu. Leo ni wakati wako, muulize Mungu, mwambie nilie hata lini, ili uweze kusikia na pengine ukanijibu maombi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo ambao tumemlilia Mungu, wakati mwingine tumeona hajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umuulize wewe. Mungu anataka umkumbushe. Mungu anataka umuulize, kwa nini Mungu haunijibu? Ina maana hausikii. Huenda utakapomuuliza leo ndio wakati ambapo Mungu anakwenda kujibu na kuonyesha yale ambayo umeyalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habakuki bado aliendelea kumwambia Mungu, yaani yeye hajasita kusemezana na Mungu, anataka asemezane na Mungu na hatimaye majibu yatoke sawasawa na alivyomuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, mbona wanionyesha uovu mbele, wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemfunulia ufunuo, alafu anamuonyesha mambo mengi yaliyoko mbele yake. Hayo yote Habakuki akapiga magoti, akararua mavazi yake, huenda alijipaka na majivu kama desturi ya manabii, ili amlilie Mungu. Amemlilia Mungu, lakini anaona hajibiwi. Haoni yale ambayo amemwonyesha Mungu kama katika kulia. Sasa Mungu anajibu, ameona kimya. Anasema, mbona umenionyesha mambo mengi? Umenionyesha uovu, umenionyesha ukaidi, umenionyesha mashindano, umenionyesha na mabaya mengi mengi, lakini haunijibu. Nilie hata lini ili unisikie? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulie hata lini mpendwa, juu ya shida zako za maisha yako ndani ya nyumba yako? Ulie hata lini juu ya kanisa hili? Ulie hata lini juu ya ndugu zako ambao bado hawajakombolewa? Ni wakati wa kumuuliza Mungu, mwambie, ee Baba, nilie hata lini hata usinisikie kwa jina la Yesu. Haleluya, mshangilie Mungu kwa makofi yako. Habakuki amelia. Imefika wakati sasa amechoka, ameona nimelia mara nyingi, Bwana nimelia sana, lakini hautaki kunisikia. Inafika wakati anataka kumuuliza Mungu wake, na anakwenda anamwambia, nilie hata lini?
Ni wakati wako wa kumlilia Mungu. Ulie hata lini hata usisikie Mungu wangu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna ndugu zako unapenda sana waokoke na umelia mara nyingi, lakini majibu haupati. Majibu yanayoonyesha dhahiri kwamba kulia kwako katika yale aliyokuonyesha Mungu, unategemea kwamba majibu nitayapata, lakini majibu hauyapati. Ni wakati wa kumuuliza Mungu, nilie hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akina mama, leo mlikuwa na maombi. Naamini kuna vitu vingi ambavyo mmeviona na mkaona leo ni bora mumlilie Mungu. Lakini katika kulia kwenu mnatamani mpate majibu yatakayoenda sawa na maombi yenu, si ndio akina mama? Lakini baada ya kuona mmelia, halafu mtakapoona majibu hayatoki, upo wakati mnatakiwa kumlilia Mungu, mumuulize, E Mungu, tulie hata lini? Sisi akina mama tulie hata lini ili utusikie? Mbona umetuonyesha mambo magumu mengi, maovu, udhalimu, tulie hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Habakuki amelia kwa muda mrefu, ameomboleza kwa muda mrefu, lakini ameona ajibiwe. Soni amegeuka. Nilie hata lini? Nilie hata lini? Wewe usitaki kusikia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki amelia akitaraji kwamba Mungu atasikia kilio changu, na baada ya kusikia kilio changu anakwenda kutoa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inaenda kufanya kazi, lakini baada ya kukaa na kukaa muda mrefu ameona kupo kimya, ameamini sheria imelegea. Hapo anasemezana na Mungu, anamwambia mbona naona kama sheria imelegea? Kwa sababu watu wabaya ambao nilipenda na nililia ili utoe hukumu, haujatoa hukumu. Naona sasa kama sheria imelegea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Niweke mfano kidogo, huenda pengine mkawa mnielewe inamaanisha nini, lakini naamini Roho Mtakatifu anasema na ninyi na mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeyaona sasa, naanza kumlilia Mungu, si Mungu wangu, naanza kumlilia Mungu ili atoe hukumu kwa mambo maovu yanayofanyika kwa watu wabaya wanaofanya maovu. Mungu wangu, Mungu, kuna mambo haya na haya na haya na haya yanafanyika. Haleluya. Sasa wakati umefika ambapo inatakiwa Mungu wangu atoe majibu au atoe hukumu kwa yale ambayo nimeyaona. Haleluya.
Amina.
Na mimi nikaona kupo kimya, namrudia Baba mchungaji, nilikwambia mchungaji, kuna hili, kuna hili, kuna hili, na wewe mwenyewe Mungu umeliona hili, kwa nini haujalifanyia kazi? Nitasema hata lini ili kusudi nisikiwe, ili kusudi hukumu yako ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakuja namwambia hapana, mimi naona kama sheria ya kanisa imelegea, haifati mkondo wake, kwa sababu ndani ya kanisa yako maovu, ndani ya kanisa wako wabaya, wamewazunguka wenye haki kiasi kwamba wanashindwa kwenda katika haki kwa sababu ya watu wabaya. Nami naamini sheria Atakapokuja kutoa hukumu, hakika hukumu itakuwa imepotoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa, naeleweka. Habakuki alimlilia Mungu akasema, nilie hata lini ili unisikie na ili utoe hukumu juu ya watu hao wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mungu wetu si kiziwi. Mungu anatoa majibu, lakini wewe inatakiwa umgeukie. Baada ya kumlilia Mungu, umwambie Mungu, nilie hata lini ili uweze kutoa majibu. Maana kama ni maovu umenionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Umenionyesha Meshaki anafanya yasiyopendeza mbele zako, lakini mbona nimekulilia umbadilishe? Mbona humbadilishe? Nilie mpaka lini ili uweze kumbadilisha? Mwambie anakwenda kutoa majibu sawasawa na vile ulivyohitaji. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somee Zaburi ya 27. Daudi naye alikuwa anasema nini? Zaburi ya 27 mstari wa 7. Daudi naye alikuwa na maneno yake.
Zaburi 27 mstari wa 7.
Naam.
Biblia inasema, Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, ee Bwana unifadhili, unisikie tena unijibu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unatakiwa Mungu umwambie, ukiona kupo kimya, mwambie Daudi, ee Mungu unifadhili, unisikie kulia kwangu, tena unijibu. Haleluya. Kwa sababu kujibu ni kazi yake. Mwambie, e Bwana unifadhili mimi, e Bwana nakulilia, e Bwana unisikie, alafu unijibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alimlilia Mungu akasema, e Bwana unifadhili. Ni 27 mstari wa 7. E Bwana unifadhili, e Bwana unisikie, tena unijibu. Haleluya. Mungu anataka sauti yako. Mungu anapenda sauti yako. Mungu anataka sauti yako isikike masikioni mwake. Mungu anataka umkumbushe mama. Mungu anataka umkumbushe baba. Mungu anataka asikie sauti inayomkumbusha ikisema, nilie hata lini unisikie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilie hata lini unisikie. Ni wakati wako wa kumlilia Mungu, ni wakati wako wa kumkumbusha Mungu, ni wakati wako wa kumwambia Mungu akujibu. Tusimame. Moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Yesu wangu, moyo wangu wa kutamani, moyo
Moyo tamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Baba, moyo wangu wa Kutamani moyo tamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo tamani Baba, moyo wangu wa kutamani.
Tamani kusema na Mungu, tamani kumwambia Mungu yale ambayo umemlilia.
Unapopita usiniache Baba, unapopita usiniache, unapopita usiniache Baba, unapopita usiniache. Moyo tamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo kutamani Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo wa kutamani Baba, moyo wangu wa kutamani. Lobosai bikoro boshinda bikoro. Mungu utukuzwe, uhimidiwe, ubarikiwe mwamba wa uzima. Kwa jina la Yesu. Ni wewe mwaminifu, ni wewe unayejibu, ni wewe unayetenda, ni wewe unayefanya mambo makubwa ya ajabu. Naomba Bwana ukatujibu maombi yetu, ukatujibu yale ambayo tunahitaji, ukatupe Baba, usinyamaze. Hata lini Bwana utanyamaza? Hata lini Bwana utakaa kimya? Mungu tunakuhitaji, usituache. Tumenyong'onyea kwa kulia. Bwana wa majeshi, tumepauka kwa kuomboleza. Bwana sikia, ujibu Mungu wetu. Uko wapi e Mungu? Uko wapi? Ora basika rabosai. Tenda sasa, tenda sasa, wajue kwamba upo Mungu wetu, upo tunayekulilia, upo ambaye tunajivunia, upo ambaye hatutaki kutoka kwako. Wajue kwamba upo, mabezo yao yakanyamaze kimya. Shirabaka sakarabasi urabaka sanda rabasika. Tokeza Bwana yale tunayokuomba, yatokeze Bwana, yaonekane kwetu, mataifa nao wakaone, wakajue kwamba Mungu wetu upo, upo tunayekuomba, upo tunayekutumaini, upo tunayejiamini kwa ajili yako, upo. Onekana, jibu, fanya, tenda, tenda, tenda. Sikia Bwana kama ulivyosikia kilio cha wana wa Israeli. Sikia Bwana, ora sai bikoroboshika, katika jina la Yesu.
Moyo wangu wa kutamani Yesu wangu, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo Yesu Baba, moyo wangu wa moyo wangu wa kutamani Yesu wangu, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo Yesu, moyo wangu wa kutamani Baba, moyo. Asante mwaminifu, asante Mungu wa uzima, asante kwa neno lako takatifu, asante kwa sababu watoto wako waliketi kimya, walikuwa wanasikiliza maneno yako, walikuwa wanasikia sauti yako. E Mungu Baba mtakatifu,